Asante rafiki kwa kuendelea kutufuatilia Kijumbe Brand. Asante sana. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kubonyeza pia hapo alama kengele ili uwe unapata notification katika mikasa ambayo inakuwa inawekwa hapa Kijumbe Brand TV. Ni kitu kirahisi tu. Kabla hujaendelea mbele kusikiliza mkasa huu, unaweza ukasubscribe hapo chini, alafu kisha uwe ukipata notification, uwe mmoja wa watu ambao unakuwa unapata taarifa za simulizi hizi ambazo zinakuwa zinawekwa hapa Kijumbe Brand TV. Lakini vile vile unaweza ukatufollow pale Instagram kwa jina la Kijumbe Brand, alafu mambo mengine yakawa mazuri zaidi, ukaendelea kutufuatilia kwa ukaribu na usahihi zaidi. Mimi naitwa Kijumbe Brand na tunaendelea na mkasa wa ndugu yetu. Leo ni siku nyingine rafiki, karibu sana tuweze kupata mwendelezo wa darasa zuri kabisa la dada yetu anaitwa Pendo, na leo tunapata nafasi zaidi ya kwenda kumsikiliza Pendo katika yale mengi ambayo Pendo anapaswa kutueleza. Tunafahamu siku ya jana tulikwama sehemu ambayo Pendo alitueleza akatuambia kikao, yeye anategemea kikao na imefika hatua sasa inabidi tu aliweke jambo bayana. Huenda ikawa watu wakamuona anaingia anatoka, watu wakamwona mtu yupo katika nyumba milango imefungwa, lakini anasema ndoa yake inawaka moto. Na hii tu ni mara baada tu ya kuwa na mwenzake, ya kuwa na mke mwenzake katika nyumba hii ambayo anaishi. Pendo anasema kibinadamu, kikawaida, huwezi ukavumilia. Inafika hatua vitu vinazidi, moto unazidi kuwaka. Huwezi amini, imefika hatua huyu mwanamke ananiambia mimi hata ilitokee jambo gani siwezi kumwacha mwanaume wako, ninampenda sana, na hii inanifanya mimi wala sina ugomvi na wewe. Nachokitaka, nataka amani na wewe, tuishi kwa upendo, kwa sababu huwezi kufanya lolote mimi niweze kukaa mbali na huyu mwanamke na huyu mwanaume. Hii ni kauli ambayo Pendo anasema huyu mwanamke ananiambia mimi, na mimi ndo mke wa ndoa, na mimi ndo na haki na huyu mume wangu. Nakumbuka kikao kikakalika, na mimi niliweza kuwaita baba pamoja na mama wa huyu mwenzangu. Hawa ni wazaliwa wa mkoa huu wa Kilimanjaro. Walikuja, walifika hapa nyumbani, na hii nyumba yetu sisi tumehamia Kibishi, bado kuna vitu ambavyo haijakamilika. Navyokwambia naishi kwa kuvumilia. Imefika hatua mimi sasa hivi siwezi kukubali kulala kitanda kimoja, tulale watu watatu. Ingawa mwanzo mume wangu aliniambia lazima iwe hivyo, lakini kutokana na ninayoyaona, moyo wangu kila siku usiku unalia, ninalia kila siku. Ilinibidi mimi nitafute godoro niende kwenye chumba kingine. Hiki chumba kingine nachokwambia ni chumba ambacho, kwa sababu ni nyumba ambayo tumehamia hatujaimaliza yote, ni chumba ambacho chini bado hakuna sijaweka bado sakafu. Kwa ni chumba ambacho bado tujakamilisha, lakini mimi nilikuwa naweka godoro hapa na kulala. Ni nani anayajua haya nayoyapitia mimi? Mwanaume ananiambia nichague moja, nirudi nyumbani kwa mama yangu nikakae huko, au nitavumilia kukaa na mke mwenzangu. Haya ni maamuzi ya huyu mwanaume, kipenzi cha roho yangu. Ni mwanaume wangu ambaye nampenda sana, tumekuwa tukipendana kwa muda mrefu. Kilichoingia hapa katikati sijui ni nini kilichompata huyu mwanaume wangu. Nakumbuka wazazi walifika, na baada ya kufika kikao kikaanza. Nakumbuka mimi nilipewa nafasi ya kuzungumza kwa sababu mimi ndo nimewaita na mimi ndo ni mlalamikaji, hivyo nilikuwa na nafasi kubwa ya kuongea. Na pindi mume wangu alipotaka kuzungumza neno lolote, mama yake akamwambia, hebu tulia, tulia mwenzako aongee, tulia mwenzako aongee. Nikawaambia wazazi wangu wapendwa, mimi mtoto wenu ninaishi katika moto, ninaishi katika ndoa yenye moto ndani yake. Huyu mnayemuona hapa mbele yenu, huyu ni mwanamke mwenzangu. Nimemkuta katika nyumba hii, nikatambulishwa kuwa ni mwanamke ambaye nitakuwa naye, yani ni mke mwenzangu. Ana haki kama nilivyokuwa na haki mimi, na masharti katika nyumba hii yanazidi kuniumiza. Inafika hatua mama na baba, hata nikiwa naosha vyombo, kikombe kikidondoka tu, huyu mwanamke akionyesha kuchochea mimi nipigwe, Huyu mwanaume ananipiga. Tazama mama, tazama baba, hata katika hali yangu hii kweli, hali hii ya ujauzito. Sasa haki yangu iko wapi? Na mama na baba, tazama kile chumba nimeweka godoro chini na lala. Mama na baba, hivi ni kweli inawezekana vipi katika kitanda kimoja, chumba changu, kabati na vitu vyangu vyote vinatumiwa na huyu mwanamke? Sina sauti katika nyumba yangu. Mume wangu ananiambia mimi nivumilie, nikubali haya, kwa sababu kama sikubaliani na haya basi mimi nirudi kwa wazazi wangu nilikotoka. Hebu niambieni wazazi wangu, nitaishi maisha haya mpaka lini? Nilikuwa nikizungumza haya kwa uchungu mpaka machozi yakanitoka, nikashindwa kuendelea kuzungumza. Haya ni machache niliwaeleza wazazi. Kuna mengi ambayo ya ndani kabisa niliogopa kuwaeleza wazazi. Haya nazungumza ya sirini ambayo natendewa mimi. Haki yangu ya ndoa sipati. Yaani ni vitu vingi ambavyo ningepaswa kuzungumza, lakini uchungu, uchungu, uchungu ulinipata nikashindwa kuzungumza. Nikaanza kutokwa na machozi. Katikati ya mazungumzo, baba wa huyu kijana akasimama. Akaniambia, binti yangu, pole sana kwa anayokukuta. Labda nikuulize kitu kimoja. Wakati huyu mwanamke ameletwa hapa, ulikuwa na taarifa zozote za kuja kwake? Nikamwambia hapana baba. Na hata kama ningekuwa na taarifa baba, siamini kama imani yetu sisi na dini yetu inaruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja. Baba akasema, unakosea mwanangu, unakosea mwali wangu, unakosea binti yangu. Mwanangu, kijana wangu mimi ana uwezo wa kuhudumia wake wawili. Na tangu umefika hapa, kama hujawahi kulala njaa, una kila sababu za kumshukuru Mungu. Mimi nafikiri labda angetoka huko nje aende kutafuta wengine akuletee maradhi. Kama amemleta mwanamke katika nyumba hii na mpo wawili, anawahudumia wote, ana uwezo wa kununua nyama kilo 1 ama kilo 2, tunamruhusu, tunamruhusu. Kwani ulitaka ule mwenyewe? Mi naona ni vizuri kabisa kukaa kwa pamoja. Ana uwezo wa kuhudumia wake wawili, na ndio maana ana wanawake wawili, ukiwa wewe na mwenzako. Sijaona wapi kuna shida. Shida ipo wapi? Eti binti yangu, shida wewe unaiona hapa iko wapi? Ebu tuambie. Huyu kuwa na mwanamke kuna shida? Na mwanangu hana tabia za kiuni unavyofikiria, ndio maana akamchukua mwanamke. Alipomchukua akamleta ndani. Mwanangu ana kipato kikubwa, anapokea mshahara mzuri. Sasa kama anapokea hela nzuri, anashindwa kuhudumia wake wawili? Acha mwanangu ahudumie wake wawili. Ndio maana hata sura pia ina macho mawili. Ushe kuona mwanangu katika dunia hii ukatembea barabarani ukamkuta mtu katika sura yake ana jicho moja? Ana macho mawili. Kwa hiyo hata mafiga pia, unapopika chakula mafiga ni matatu. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida. Nakumbuka hii ni kauli ya baba mkwe. Baba mkwe anazungumza haya, sehemu ambayo nilitegemea kupata faraja, sehemu niliyotegemea nitakapowaita hawa wazee watakuwa msaada kwangu, kwa sababu hawa ni wazazi wa mume wangu, lakini kwangu mimi naona ni wazazi. Wazazi wangu wako mbali, hawa ni wazazi wangu kwa hapa sasa. Na haya yanayozungumzwa yanazidi kunikata maini, nazidi kupata uchungu. Na tena akanionya kwa kunionya, akaniambia iwe mwanzo na mwisho kumnyanyapaa mwenzako. Kama ulivyopokelewa wewe huku kwetu, tukakupokea mwali wetu, ndivyo ambavyo huyu naye anastahili kupokelewa vile vile. Sijui shida yako ni nini wewe mwanamke? Wewe unaonekana una asili ya uchoyo kwenu eh? Una asili ya uchoyo wewe dada, una asili ya uchoyo. Haya maneno makavu mazito yenye mithili ya mawe mazito yote yaliniangukia mimi pasipo kujali hali yangu nilionayo kwa wakati huo. Baba mkwe, baba wa mume wangu alizungumza hii sentensi. Nakumbuka mama naye akasimama na akasema, mwali wangu, alichozungumza baba mi sioni kama kina shida. Mimi nafikiri ishini kwa upendo. Mtoto wetu ana kipato ambacho kinaruhusu. Nisisikie shida tena. Nakumbuka hawa wazee wakamwagiza mume wangu Kama kuna kinywaji basi vinywaji vije. Wakapata kinywaji, baada ya hapo wakaondoka. Nakumbuka siku hii yule mwanamke mwenzangu alifurahi kweli. Ni siku ambayo kama tuseme kwenye mashindano basi alipata tuzo, kwa namna ambavyo alikuwa akinifanyia sura yake, alivyokuwa akinichekea. Ananiambia, ananifuata chumbani, ananiambia unaona wewe, nimekwambia tafuta amani na mimi Pendo. Nimeshakwambia ukiwa na amani na mimi, huyu mwanaume ananisikiliza mimi, wala hata kupiga. Lakini wewe unajifanya una chuki na mimi, na mimi sikubali niendelee kupandikizwa chuki, sikubali niendelee kuonewa. Lazima mimi nimwambie mume wangu kwamba wewe unipendi, hunitaki, atakupiga kila siku. Heri yako ni kutafuta amani na mimi. Ukinipenda mimi, ukiwa unaamka asubuhi unapika chai kwa wakati, unatugongea, unatuamsha, mbona kutakuwa hakuna shida? Mbona kutakuwa hakuna noma yoyote? Lakini unajikuta kwa sababu wewe ndio mke mkubwa basi uabudiwe. Eti hatuwezi kufika mbali Pendo, hatuwezi kufika mbali. Haya alikuwa akiniambia huyu mke mwenzangu ambaye tupo naye katika nyumba moja, na baada ya hawa wazee kuondoka, haya anaitwa majigambo, alikuwa akijigamba kwangu. Haya anatueleza Pendo katika safari ya maisha yake. Nakumbuka siku hii mimi usiku, nakumbuka nilikaa chumbani. Hiki ni chumba ambacho nimeweka godoro chini. Nililia kwa uchungu. Nikamwambia Mungu, Mungu wangu, kama ni kipato ambacho kinafanya mume wangu anabadilika, Mungu nakuomba chanzo cha hizi pesa, mifereji yote ya pesa ambayo nafanya mume wangu anashika pesa, Mungu naomba ikauke. Kama Mungu uishivyo, naomba vyanzo vyote vya kipato vikauke, potelea mbali. Hali yangu ni mbaya, nakaribia kuingia kwenye uzazi, potelea mbali. Bora nikafie huko kwa kukosa matumizi na matunzo, kwa sababu naona hata kabla sijaingia kwenye uzazi wenyewe sijui kama nitafika salama kwenye kujifungua. Kwa hali hii, Mungu naomba kausha kila kitu. Niliomba maombi haya kwa uchungu. Niliomba maombi haya huku machozi, ni kasoro tu machozi hayawezi kutoka ya damu, lakini kama rangi ya machozi ingeweza kubadilika, basi ningeweza kulia hata machozi ya moto. Niliomba huku ninalia. Yes, napata tabu mimi. Nafanyiwa matendo mabaya katika nyumba yangu. Hii ni nyumba ambayo mimi nilihifadhi pesa, na kwa siku zote kipindi cha mwanzo nilikuwa nikimwomba Mungu afungue njia, mume wangu apate kazi, mume wangu azidi kupandishwa cheo kazini kwake, ofisini kwake, ili iwe nafuu katika familia yetu. Lakini je, hii ndo nafuu? Haya ndo maisha ambayo nastahili kuyaishi? Mwanamke niliyoomboleza kwa kuomba, tena kwa machozi, nikitegemea ninaingia kwenye kipindi cha kuvuna. Kipindi cha kuvuna yale nilikuwa nikiomba kwa kulia, ili mume wangu apate kipato kizuri, mume wangu apandishwe cheo, tumalize nyumba. Na kweli mume wangu alipandishwa cheo, lakini baada ya kurudi, haya ndio ninayoyaona. Zile pesa nilizomwombea mume wangu azipate ndizo ambazo zinaniadhibu mimi. Nilimsihi Mungu nikamwambia, naomba nisaidie, hizi fedha zinaniadhibu, imetosha, imetosha, imetosha kwa hali yangu hii nayoipitia. Tazama, nakumbuka ujauzito wangu umefika miezi 8. Kuna yale maandalizi ambayo watu wengi wanayafanya. Nazungumza kwa kina mama wajawazito, nafikiri wanaelewa. Kipindi hiki ni kipindi ambacho nakuta uwe tayari umeshafanya maandalizi, kununua vifaa mahospitalini, unajua hospitali gani ambayo unatakiwa uende. Hakuna hata kimoja ambacho mimi nimeshakikamilisha mpaka sasa. Hakuna anayenitazama, ni mimi, ni mimi mwenyewe. Ilifika kipindi huyu mwanamke akawa ananijibu majibu mabaya, anafanya kila awezalo ili mimi nipigane naye. Lakini hali yangu nikijitazama, nilikuwa kila siku namuombea Mungu mtoto wangu ili atoke salama katika hili tumbo. Sikutaka kugombana na mtu, sikutaka nipigane na mtu. Nilizidi kulia mwenyewe na kumwomba Mungu amlinde mtoto wangu katika hili tumbo. Nilimwomba Mungu amsaidie mtoto wangu.
Tena aje kuwa sababu ya furaha ya mume wangu kurudi tena. Niliamini kuna siku labda mume wangu furaha yake itarudi, sijui, lakini haya ni maombi yangu. Nikikumbuka kauli za wengi wanaonishauri na niambia, Pendo, usiache huyu mwanamke aitawale ndoa yako, usije ukathubutu kuondoka, vumilia Pendo, pambana, pambana Pendo, vumilia, vumilia Pendo. Haya mimi nilizidi kuyavumilia kama mwanamke. Hii ni ndoa na huu ni moto ambao ninaupitia katika ndoa yangu na hali yangu hii nilionayo katika ndoa yangu. Haya anatueleza rafiki yetu na dada yetu anaitwa Pendo kutokea hapa hapa katika ardhi ya mkoa huu wa Kilimanjaro. Tunapata mkasa kutoka hapa hapa 87.5. Mimi ni ule swaiba wako, naitwa Kijumbe Brand. Unaweza ukamtazama Pendo kupitia pale Instagram, tayari Pendo yuko pale, unaweza ukamtazama na ukatoa maoni yako, lakini pia kikubwa ninachokitegemea kutoka kwako ni message ama comment ya faraja katika hali yeye anayoipitia. Pendo anasema, maisha haya yalizidi kuendelea. Nakumbuka kila mtu nayemweleza anazidi kuniambia, Pendo omba, Pendo pambana, Mungu atakusaidia. Taratibu mume wangu akabadilika kabisa, yaani akawa tena hata kujua siku hii nimelalaje, nimeamkaje, yuko bize na mwanamke mwingine huyu, yuko bize na ndoa hii nyingine. Hii tu siwezi kuita ndoa, nasema tu ni mwanamke wake mwingine wa pili, lakini yeye ndo anasema ndo mke tena, ndo mke mwenzangu tena. Taratibu maisha yakazidi kuendelea katika misukosuko hii ambayo mimi naipitia katika nyumba hii. Nakumbuka sana siku moja nikiwa hapa nyumbani majira ya mchana, nikiwa nimejilaza chumbani kwangu, nilisikia huyu mwanamke amempokea mume, tuseme mume wake sasa, maana ndo mume wangu, kampokea kwa bashasha kweli. Akamwambia, mbona umewahi kurudi leo mume wangu? Au umemkumbuka huyu shetani wako? Si kawaida yako. Mbona umewahi kurudi? Hebu kaa kwanza. Lakini nakumbuka wakati mimi niko chumbani kule nilikuwa nasikia kama vile mume wangu amerudi, lakini hayupo vizuri. Yani hayupo vizuri kutokana na kauli ambazo huyu mwanamke alizokuwa anamwambia huyu mwanaume. Ngoja nikuletee maji, inawezekana umepata matatizo, labda kuna mtu amekukwaza, naomba nikuletee maji mume wangu, umeze maji. Ukinywa maji hasira zinaisha. Nakumbuka mume wangu akamwambia, mke wangu, acha tu niliyoyapata leo kazini, acha tu nikwambie, yani ni balaa. Ndipo mimi nikaamka taratibu kujikongoja mpaka sebleni, nami baada ya kufika pale nikakaa. Nakumbuka jicho walilonitazama nalo huyu mwanamke mwenzangu, mume wangu naye akanitazama akasema, yani mwenzako yeye tayari ashakuja kunipokea, ashaanza kuchunguza shida zangu, hata kujua nimepatwa na nini, wewe umejilaza tu. Yani unajikuta unadeka kweli, eti kwa sababu una ujauzito, eti una mimba, umebeba tembo, kwamba ndo yani uonekane lulu. Pendo, hii sio hifadhi, umeelewa? Hii sio hifadhi. Useme labda humu ndani kuna tembo, unataka utuletee tembo mzito mzito, mtizame. Haya ni maneno mume wangu ananiambia mimi leo, mpenzi wake ambaye alikuwa ananiita sweet, alikuwa ananiita baby, leo ananiita mimi tumboni mwangu nimebeba tembo, si mtoto wake bali ni tembo. Hii ni kauli ya mume wangu, ananitazama na kuniambia haya maneno. Lakini nikamwambia asante mume wangu, wewe ni mume wangu tu, nini kimekukuta? Nakumbuka mume wangu ndo akaanza kutueleza, akasema mimi kazini kuna kitu kimetokea, na mimi mume wangu alikuwa ni muhasibu katika kazi ama katika ofisi anayoifanya. Akasema kuna kitu kimetokea, ubadhilifu wa pesa umetokea na kazi nimesimamishwa na nipo katika kipindi cha kuchunguzwa. Yes, hii ni kauli ambayo mume wangu alituambia hapa. Nakumbuka mwanamke alishtuka kweli, akasema sasa tutaishije humu ndani? Mume wangu akasema hata sijui mke wangu. Hii kauli alikuwa anazungumza huyu mwanamke mwingine. Mimi nikamwambia mume wangu pole sana, pole sana mume wangu, lakini Mungu atatusaidia.
Nakumbuka mume wangu akasema, sijui tutafanyaje, sijui tutaishije humu ndani, maana hii ndo barua ambayo nimepewa. Nakumbuka mume wangu alitoa barua kweli, baada ya kuisoma ni kweli hatakiwi kabisa kuonekana wala kurusha mguu wake eneo alilokuwa akifanya kazi, na yupo katika kipindi cha kuchunguzwa. Maana ya kuchunguzwa, maana yake kwamba katika hizo shutuma ambazo mume wangu zinamkabili, basi ana hatihati ya kukamatwa kama ushahidi utakuwa umepatikana wa kujitosheleza. Ndivyo ambavyo barua ilivyokuwa ikisema. Unajua, mume wangu alizidi kutazama chini, huyu mwanamke naye akazidi kutazama chini, na sisi sote tukiwa na msongo wa mawazo kwa muda kama dakika 5, tunafikiria tutaishije. Lakini nakumbuka mume wangu akaniambia mimi, kwa mara ya kwanza mume wangu nikasikia akaniita mke wangu. Nikamwambia naam mume wangu. Nikamwambia mume wangu akaniambia sasa, nakumbuka tuna sehemu tulifungua akaunti, tulikuwa tumeweka fedha kidogo kwa ajili ya kumalizia nyumba, na hapa ilipofikia nafikiri tunaweza tukaendelea na maisha. Mimi nafikiri zile fedha kama unaweza ukazichukua tuanze kutumia hapa ndani, na kama inawezekana zingine zitumike kama nauli ya kwenda huko mlimani kwa ajili ya kwenda kuchukua kama ni mahindi kama ni nini, na zingine pia mimi zitanisaidia kwenda kutafuta kitu cha kufanya. Nikamwambia mume wangu sidhani kama zitatosha, na tukisema tutumie fedha hizi kwa ajili ya kulia tu tulie chakula zitaisha, na zikiisha je itakuweje? Mimi nafikiri mume wangu zile pesa mimi naomba nikupe kidogo, tuangalie kitu cha kufanya. Wewe ni mwanaume, hutokosa cha kufanya. Yes, tafute kitu chochote cha kununua na kuuza, vitu sogeze kidogo, na hii nyingine tuendelee kuishi katika nyumba yetu hivi hivi kwa sababu tumeshaizoea. Itatusaidia hapo mbele, kuna ugonjwa na hali yangu ilionayo. Mume wangu akaniambia hali yako mimi sidhani kama inanihusu sana ama inatuhusu wote. Nimekwambia fuata ninachokuagiza, kachukue pesa tutumie katika yale ambayo mimi nimeshakwambia. Nilifuata yale ambayo mume wangu ameniagiza kwa ajili ya maisha mengine ambayo yeye ananiambia pesa lazima zitumike kwa mambo mengine. Pendo anatueleza yapi? Tupate nafasi ya kumsikiliza zaidi, tupate break, tunakuja kwenu. Yes, asante rafiki kwa kuiamini Radio Kila FM 87.5 na kufanya iwe sehemu yako nzuri kabisa majira haya jioni, basi kupata darasa zuri ambalo unalipata bure tu, wewe ni kufungua redio na kusikiliza ile sauti ya dhahabu, sauti ya KIJUMBE Brand ikiendelea kuleta maisha ya ndugu zetu tofauti tofauti na mikasa yao ikiwa tofauti tofauti. Tunaye dada yetu anaitwa Pendo, lakini habari njema ni kwamba nikupatie njia nzuri kabisa kwa ajili ya kufanya mazoezi na afya yako kazidi kuimarika siku hata siku, ni pale tu utakapotumia baiskeli. Na baiskeli nzuri ni zile ambazo zinapatikana pale ABC Bicycle Company Limited. Fika pale kuanzia Jumanne mpaka Jumamosi, wanapatikana pale katika ofisi zao, ni pale kabisa NMB Mawenzi pale Moshi, mkabala na NMB Mawenzi. Basi ukifika hapo unaweza kujipatia baiskeli yako ya kisasa tena nzuri kweli kweli kwa ajili ya mazoezi. Kizuri ni kwamba hata kwa ajili ya watoto pia baiskeli zao zipo pale. Ukifika pia unaweza ukapata baiskeli yako na hata ya mtoto wako. Ni nzuri kweli kwa ajili ya mazoezi. Na namba zao za simu ni 0757 55 91 41, 0757 55 91 41. Uzuri ni kwamba unaweza pia ukawatafuta kwa WhatsApp kwa namba hii pia ukawapata kwa 0757 55 91 41 ukawapata vizuri kabisa. Fika pale ABC Bicycle Company Limited, mambo yakawa mazuri kabisa. Lakini kizuri ni kwamba kutoka Star Times mambo yanazidi kuwa mazuri kwa sababu unaweza ukalipia kifurushi cha mambo kwa shilingi 15,000 kwa mwezi. Kama ni mtumiaji wa dikoda ya antena ama dishi, basi kifurushi kile cha smart kwa shilingi 21,000 kwa mwezi. Na uzuri ni kwamba kupitia Star Swahili sasa unakutana na tamthilia ya Kituruki ya Scorpion iliyotafsiriwa kwa Kiswahili, basi unaipata vizuri kila siku saa 3 kamili usiku. Kama hauna dikoda hii, basi jipatie kwa bei ya shilingi 65,000 tu.
Dikoda ya antena full set ama ya dish kwa shilingi 79,000, vyote vikiwa na kifurushi cha juu bure mwezi mzima. Tunazidi kumsikiliza dada yetu anaitwa Pendo. Pendo anasema, safari hii ni ngumu, lakini pia haya niliyotumwa kuyafanya na mume wangu, basi nilisema siku moja Mungu atarudisha, kama nifahamu, kama ni kile kilichopotea basi siku kitarudi. Na mume wangu najua siku moja atakuja kuwa sawa. Nami pia niliamini hivyo. Nilienda kuchukua zile pesa, ambapo kwa kipindi ambacho napitia haya mateso, sio kama nilikuwa sijui kuna sehemu kuna pesa, nilikuwa nafahamu. Basi nilikwenda kuchukua na kuleta hichi kiasi hapa nyumbani kama mume wangu alivyonituma, na kweli akachukua hizi pesa akaniambia, sasa maisha yaendelee. Najua huku ndani kuna watu wanahitaji kula, wanahitaji kuishi, lazima maisha mengine yaendelee. Nakumbuka mwanamke alifurahi kweli, akasema ndo naona raha sasa ya kuwa na mke mwenza. Wewe ni mwanamke mwenye akili kweli kweli. Yaani uliweka hizi pesa pamoja na yote ulikuwa ukiyapitia, ulikuwa umetuwekea pesa, yaani wewe mjanja. Haya, nipe hizo pesa. Nakumbuka mume wangu akamkabidhi pesa huyu mwanamke. Hata lengo nilomwambia mume wangu, kumbuka hali yangu pia, nielekea katika hali ambayo itahitaji mimi uangalizi mzuri. Mume wangu hakujali sauti yangu yoyote, ushauri wangu wowote. Yeye alikuwa akimsikiliza huyu mwanamke kweli kweli, pasipo kuambiwa chochote nachomueleza. Siku zikasogea, lakini nilijua kabisa haya ndio yale maombi yangu. Nilikuwa nikimlilia Mungu, huyu mume huyu. Lakini katika yote, huyu mwanamke alinifuata akaniambia, pamoja na kwamba mwanaume huyu amefukuzwa kazi, pamoja na kwamba mume wangu yupo nyumbani sasa hivi, lakini sitegemei kumwacha. Yaani sitegemei kumwacha. Yaani wewe hujui tu, huyu mwanaume kuna sehemu alinikuta mimi jamani. Nilikuwa nimeumizwa kweli. Ndio maana nikasema huyu mwanaume nampenda sana. Sitegemei kumwacha huyu mwanaume katika mazingira yoyote. Hii ni kauli ambayo mke mwenzangu, mwanamke mwenzangu alikuwa akiniambia. Tena akaniambia, kama unafikiri tutaachana, hatuwezi kuachana. Nampenda sana huyu mwanaume. Nampenda mno. Nampenda sana. Nikamwambia sawa, lakini kumbuka wewe ni mwanamke mwenzangu. Hayo mimi nayo yapitia, wewe ndio umekuwa chanzo cha matatizo mimi katika ndoa yangu. Chanzo cha kulia kwangu ni wewe. Nafikiri siku moja labda ungekuwa na busara hata unipishe tu, au hata tu uende basi mume wangu akupangishia hata nyumba nje. Hilo lingewezekana na mimi ningeipata amani. Lakini umeamua kukaa humu ndani kama mwiba. Wewe ndio unachochea mimi napigwa. Nakumbuka wewe ndio unafanya kila kitu ili mimi niadhibiwe, nipigwe na mume wangu. Sawa, sawa, nitende hivi, lakini wewe ni mwanamke mwenzangu. Unaonitenda haya na wewe pia atakukuta tu siku moja. Akaniambia liwezi kunikuta jambo. Wakati katikati ya mazungumzo tulikuwa tunaongea haya, mume wangu aliingia. Alikuwa ametoka nje kwa ajili ya kupiga piga story, kuzunguka hapa na pale, kwa sababu sasa hivi haendi tena kazini. Alipoingia mwanamke huyu akaanza kulia. Akaanza kulia. Akaanza kuzungumza maneno ya uongo kwa mume wangu. Akasema mimi nimemuita mume wangu ni mwanaume suruali. Eti kwamba mimi yeye ninamuona kama ni mwanamke ambaye atashindwa kuvumilia na ataenda nje kutafuta wanaume wengine. Kwa nini ameniita mimi muhuni? Nakumbuka mwanamke huyo akataja mpaka jina la tusi ambalo siwezi kulizungumza hapa, kwamba mimi nimemuita yeye hilo jina, na yeye pia nikamuita mume wangu nikamchanganya humo kwenye lugha za matusi. Nakumbuka mume wangu alinivuta nywele zangu akanipigisha kwenye kochi. Nakumbuka damu zilitoka puani. Nakumbuka sana nililia kwa uchungu, nililia sana. Nikamwambia mume wangu, kwa nini unaniadhibu hivi na hali nilionayo? Unaamini maneno unayoambiwa? Nakumbuka mume wangu akaniambia, sasa hii ndo furaha iliyobaki. Furaha ya kwanza sina kazi, imeondoka. Furaha ya pili inaonipa furaha katika hali nilionayo, sina kazi. Wewe unajaribu kumuita mke wangu jina hilo, unamuita mpenzi wa roho yangu jina hilo, unataka nikuue, unataka nikumalize. Naona vibano vimeshazoea, umekuwa sugu, umekuwa sugu mwanamke.
Wakati anazungumza haya maneno kwamba nimekuwa sugu, bado kipondo kilikuwa kinaendelea. Nakumbuka mpaka nikakimbilia chumbani, nikafunga mlango kwa ndani. Akasema, leo umefunga, kesho nitavunja huu mlango. Usipokuwa na adabu nitavunja mlango. Sitaki tabu kama hizi mimi, sitaki kuzisikia. Haya nayapata kutoka kwa mume wangu, chanzo kikubwa kikiwa ni huyu mwanamke mwenzangu. Hali yangu ilikuwa imesonga sana ya ujauzito. Hapa kutoka sasa muda wowote mimi naweza nikajifungua. Sasa nafikiria katika hali hii ya mateso haya, hata nitakapopata uchungu hali yangu itakuweje? Nani atakayenisaidia? Wote hawa ni maadui zangu. Naishi na maadui wawili katika nyumba moja. Nitaenda wapi mimi? Mimi Pendo, nitaenda wapi?
Asante sana kwa kusikiliza. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kucomment, kushare na kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Kijumbe Brand TV.